Tangia ianzishwe 2006, kwa maana hao form 6 wetu hawa ni wa 10, tumekuwa kwenye kumi bora miaka 8, lakini tumekuwa kwenye kumi bora miaka 7 mfululizo. Kwa sasa tuko kwenye kumi bora miaka 7. Tulipoanzisha mwaka 2009 ndio form 6 yetu ya kwanza ilikuwa ya pili kitaifa kwa wanafunzi walioko chini ya 30. 2010 ya 11, 2012 tukateleza kwenda 18. Tokea hapo tuko kwenye kumi bora mpaka ninapozungumza ninyi. Na mwaka kesho na nimepanga kuweka historia ya kuwa kwenye nafasi ya kwanza kitaifa, lakini kwa division 1 peke yake. Hili nitalipigania usiku na mchana kuhakikisha nakwenda kutimia, kwa sababu walimu tunao wa kuweza kufanya hivyo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri ametuahidi kutupa walimu wa sayansi. Kupata wageni kwetu ni faraja, si mnajua hilo eh? Lakini wanatuongezea jambo fulani kwamba kazi tunayoifanya sisi Kisimiri, wao kama wazazi, wao kama sehemu ya serikali wanaitambua na wanatupa hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, walioko mbele yako ni vijana wa shule ya Kisimiri Sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Wanafunzi hawa ni mchanganyiko kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, na wanafunzi wote wa kidato cha tano na sita ni wanafunzi wa bweni, lakini wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne ni hostel, kwa maana kwamba kukaa kwao humu ndani ni makubaliano kati ya shule na wazazi wao. Tafsiri yake kwamba wao wazazi wanachangia hela ya chakula, lakini form 5 na form 6 hela ya chakula inatumwa na serikali kila mwezi. Lakini hatuna ubaguzi wa kula. Wanakula chakula hicho hicho, wanatumia jiko hilo hilo, mabweni hayo hayo, vyoo hivyo hivyo, kwa sababu tunawafundisha uzalendo, hatubaguani.
Kisimiri safi. Ndugu mkuu wa shule na viongozi wengine niliofuatana nao, tumekuja kuongea na uongozi wenu wa shule, lakini tukaona tusiishie kuzungumza na mkuu wa shule, sio mbaya tukaongea na ninyi, kwa sababu ninyi ndio mliosababisha sisi tukawepo hapa. Mkuu wa shule, tumezungumza mengi, umenieleza mengi kuhusiana na shule yako, lakini na wanafunzi hawa. Mi naomba na mimi niwaambie tu, pamoja na kwamba tumezungumza mengi, lakini kuna ambao ulikuwa unazungumza kule ndani, sasa nimekuja kuona kwa macho, haswa haswa mambo ya dressing code. Kwa hiyo naomba nikupongeze kwa hilo.
Asante.
La kwanza tulilolifuata leo, pamoja na mambo mengine yote, nilikuja kuwapa pongezi. Kuwapa pongezi ni uongozi wa shule kama management, lakini na wanafunzi wote wa Kisimiri. Mmekuwa ni shule ya kuigwa, ni shule sasa iko kwenye historia, ni shule inayefuatiliwa nchi nzima na nje ya nchi. Mkuu wa shule, mimi nikuahidi, usiku mchana, saa yoyote, kwa kupitia chama changu, kwa kuiagiza serikali tunayoisimamia, tushirikiane kwa lolote juu ya taifa hili la Watanzania ambalo naona hii ni taa inayong'aa. Saa yoyote hili ni zao la kuja kutusaidia sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Sisi tusipomsikiliza mwalimu, tusipofanya tunachokifanya sasa hivi Kisimiri, viwanda anavyovijenga Mheshimiwa Rais, nani atakuja kuvisimamia? Maopereta wa viwanda vile ni wakina nani? Ndio nyie mlioko shuleni leo, si ndio? Rais anajenga viwanda, vile viwanda ni sustainability, si ndio? Akiondoka madarakani, viwanda vile hata sasa hivi yuko madarakani, viwanda anawajengea Watanzania, anawajengea ninyi mlioko shuleni sasa hivi. Kwa hiyo sasa anatuagiza tuzungumze na ninyi kwamba anatarajia viwanda vikishakamilika, sio aone Mganda na Mkenya anakuja kufanya kazi kwenye kiwanda alafu Mtanzania unabaki kuwa dereva, si ndio? Au kuwa mtu wa usafi kwenye ofisi. Ni aibu. Waziri wa elimu vile vile anawasalimia sana. Sawa eh? Kuna mama yetu anaitwa Dokta na yeye Ndalichako, Si ndio eh? Anawapongeza sana wanakisimiri kwa kazi nzuri mnayofanya, management kwa ujumla, lakini na ninyi wanafunzi haswa haswa kwa matokeo wa form 4 mlioyapata kwamba kulikuwa hakuna division 0, lakini haswa haswa matokeo ya form 6 ambaye mmeenda kufanya vizuri na kukamata nafasi ya ngapi?
Ningependa kusema kwetu sisi Kisimiri ni fahari kuona hivi imekuja. Tunapata moyo kwamba kitu ambacho tunakifanya sio kitu cha kawaida, ni kitu cha ajabu. Licha ya hivyo, kama mwenzangu alivyosema, kwa O level ya form 4 sasa hivi wamejipanga sana kuondoa hiyo division 4. Yaani sasa hivi matokeo yatakuwa mazuri. Alafu kwa advance sio division 1, division 1 ya ngapi? Ya. Kwa asanteni sana, tumefurahi kuwaona na tunashukuru.
Asante sana.
Niwashukuru wazazi wetu kama tunavyowaona hapa kwa yale walioyasema kwetu. Nahisi kila mtu amesikia, mwenye kuyatendea kazi atatendea kazi, lakini mimi nina imani kwamba yote yaliyosemwa hapa tutayafanyia kazi. Lakini pia mimi kwa niaba ya wanafunzi wote niwatoe wazazi hofu kwamba sisi tumejipanga vizuri kivita. Kwa sisi advance, yani tunategemea division 1 na sio 1 tu. Kwa malengo tulionayo tuliojiwekea ni division 1 ya pointi 3. Kwa hiyo wazazi wetu, kwa hilo msiwe na hofu, vijana wetu tumejipanga vizuri, tunapambana usiku, mchana na jioni.